Mmefanikiwa kupata ushindi mbele ya Geita Gold. Tueleze ulikuwa mchezo namna gani? Nyie kama mashabiki mmefurahi na mmeenjoy?
Tumefurahi, tumeenjoy kama alivyoeleza mara ya kwanza. Kama Yanga ni grandi kubwa, Yanga ina kikosi kipana. Hatimaye ndo kama unavyoona matokeo yaliyotokea. Kwa wengine kuna mashabiki wale wengine hawataki magoli kama haya, hawapendi timu ikipata goli moja. Lakini mimi kwanza naipongeza sana timu yangu kupata ushindi wa goli moja, kwa sababu ili kombe la FA la babe kama Simba na Yanga. Kwa hiyo nilikwambia kabisa mapema Geita ni timu ndogo sana. Japo iko daraja la kwanza, iko ligi kuu, lakini bado ni timu ndogo sana kwa Yanga.
Geita, unajua kwa nafasi ya 5 kwenye ligi haya.
Hata wakiwa nafasi ya ngapi. Ndio maana nikakwambia Geita iko kwenye ligi, iko kwenye ligi kweli. Lakini Geita bado haina wachezaji kama Yanga. Yanga ina wachezaji wengi na Yanga ina kikosi kipana. Geita ni timu nzuri tu. Tumekabiliana nao vizuri vema. Timu zote zimecheza mchezo wa kiungwana. Ila nampa pole sana mchezaji yule wa Geita Gold ambaye alianza kipindi cha kwanza kumchezea Dr. Haridi Aucho faulu. Kipindi cha pili alimchezea faulu tena, hatimaye kulazimishwa na kadi nyekundu. Ila Geita nawapongeza, wamecheza vizuri, Yanga wamecheza vizuri. Walishindana tu kupata matokeo. Kwa hiyo nashukuru sana waandishi wa habari tuliokuwepo wote. Si tunaondoka tukajiandae na mchezo ambao utawasili kesho kutwa Jumanne, tuje tukabiliane. Hii itakuwa ni salamu kwenda kwa ndugu zetu Kagera Sugar. Kwa ndugu zetu Kagera Sugar tukimalizana naye Jumanne ndio tunataka kama Tundu Lissu yaje tumalizane nayo.
Tarehe 11. Matundusu ni akina nani tena?
Wekundu wa Msimbazi Simba.
Wanaitwaje?
Watajua wao maana watakuwa. Kwa hiyo naomba tu tumalize hivyo, hatimaye mwenyeji ananiacha huu ni usiku.
Hamna mtu anakuacha, sogea hapa. Shemeji akuachi. Mnakutana na Singida Big Stars nusu finali. Tueleze huko nako.
Nusu finali. Sasa Singida si wale wale. Singida sio timu ya kutisha kwa Yanga eti. Yaani nakwambia hata waseme hiyo nusu finali yenyewe tukutane na hao hao watoto wa Yusufu.
Yusufu ni akina nani?
Hao wekundu wa Msimbazi Simba sijui, acha tusiongee mengi huu mwezi wa toba. Basi tunawaambia nao Simba, njoni tumalizane. Hatimaye tarehe 16 afe refa, afe golikipa. Asipokufa hao watu wawili, atakufa JKT Suma au atakufa askari mkuu, hata kituo chochote hatuchagui.
Mbona kama mnajiamini sana mashabiki ya Young Africans?
Sasa Yanga ilivyokuwa tamu, kwa nini tusijiamini? Ukimkuta mshabiki wa Yanga hajiamini atakuwa anaumwa.
Utamu wa Yanga uko wapi? Utamu wa Yanga tu.
Au tamu unaona kama hivi Yanga na kikosi hii hapa unavyoiona. Hii ndio timu ya mpaka sasa hivi mimi nataka nikutane nao Singida. Nikitoka na Singida sasa nyie mkutane na mama yao. Najua namaliza na mtoto.
Maoni ya kina nani?
Wekundu wa Msimbazi Simba.
Bana unazingu.
Amini ninachokuambia, acha yule jamaa asiniache.
Vipi huyu mtangazaji?